Mambo vipi mtazamaji wa The Walking Bridge, karibu sana leo tena katika Neno, na hii Neno ni episode ya pili, na niko na mwanangu anaitwa Man Bill au Shabir Boy.
Yeah.
Huyu ni mtaalamu wa mahusiano na mshikaji wangu ambaye ninafahamiana naye kwa kitambo kidogo, na tumekuwa na struggles nyingi za kimaisha hapa na pale, na siku hii ya leo tutazungumzia mambo mbalimbali, lakini mada yetu kubwa ni vitu gani ambavyo vitakufanya mwanamke, vitu gani ambavyo vinamvutia mwanamke kwa mwanaume, yani vitu gani ambavyo mwanaume akiwa navyo mwanamke anaweza kuvutiwa navyo.
So, mm,
Lakini tutaangalia mambo mbalimbali ambayo yapo katika masuala mbalimbali ya kimahusiano. Nafikiri tutapata kitu ambacho kitakufanya wewe kwa namna moja ama nyingine uweze kujifunza. Huyu jamaa ni bad boy, my man Biru.
yeah.
Karibu sana ndani ya The Walking Bridge.
Thank you, thank you, thank you. Thank you for this opportunity.
Yeah.
Yeah.
Alright. So Bill, tutaka tu dive moja kwa moja katika jambo letu la siku hii ya leo. A lot of men, they struggle in relationship. Na hii inatokana na kutokumwelewa mwanamke zaidi anataka nini. So initially from your understanding, unafikiri mwanamke anataka nini kwa mwanaume?
Yes. Basi mwanamke anataka anachoangalia kwa mwanaume kwanza, mwanaume ambaye anaweza akaprovide, ambaye anaweza akamprotect. Nazungumzia kuprotect, nazungumzia financial and physical. Physical inamaanisha kwamba hata ikitokea majambazi anaingia saa 8 usiku na bunduki, mwanamke anategemea wanaume atakuwa front kumprotect yeye na watoto.
Yeah.
Umeona? That time. Alafu pia provider financial, of course provider asilimia kubwa ni financial ambayo anaweza ka provide kwake, na sio hiyo tu, anahitaji pia mwanaume ambaye ni funny, mtu ambaye unaweza kuwa na pesa pia bado ukawa bored kwake. Umeona?
Mashikaji fulani hivi ana hela afu ya kuogo serious.
Eh. Yeah, very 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 bored. You're not funny, umfanye yeye acheke, yani enjoy. Kwa hiyo and still she gonna ghost you, no, for that circumstance.
Yeah.
And I think pesa kama nilivyosema, pesa kama facilitate, kama kinogeshi kama nilivyosema, anahitaji mwanaume ambaye ni provider. Pesa inachochea zaidi kuwa provider.
Kuna ngoma fulani hivi ya Diamond na Nay wa Mitego inasema mapenzi pesa wasikudanganye, mapenzi kupeti bwana.
Yeah.
Wewe una mtazamo gani kuhusu hilo song kwanza na mitazamo hii miwili, mapenzi pesa, mapenzi kupeti?
Yeah. Yeah. Wote wako sahihi, wote wako sahihi. Nay wa Mitego yuko sahihi, Diamond yuko sahihi. Kama nilivyosema kwamba you can have money and still be bored. So pesa ni muhimu, pesa like a true pesa kama amplifier. Pesa kazi yake ni kufacilitate. Kama inahitaji kupeti, mwanamke ndiye anahitaji kupeti, ili ikiwa na pesa atapetiwa zaidi. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo hivyo pesa na muhimu. Kwa hiyo Diamond yuko sahihi kwa upande hiyo na Nay wa Mitego yuko sahihi, lakini ikiwa na pesa utakuwa sahihi zaidi.
Yeah.
Yeah, that looking for. And
So yule mwenye pesa ndo anakuwa sahihi zaidi.
yeah, afu kingine, just be a little bit mysterious, unpredictable, I can say.
Unajua
Usifanye vitu vile vile ukawa bored. Fanya vitu,
Oh, unpredictable. What do you mean?
I think usifanye labda okay, umepata namba ya dem leo, kila siku good morning, good night, good morning, good night, good morning. Can you a little bit break that? Unaweza uka break, yani muda mwingine yani sio predictable, unaweza kumcheki mchana, usiku usimcheki, usiku ukamcheki mchana yani usitengeneze ile, niseme nini, usitengeneze kama sheria fulani, yani anajua kabisa usiku anatanicheki. Yeah, I think it would be a little bit unpredictable.
Lakini pia ukishakuwa unpredictable, they tend to know you that you are not predictable.
Ah, no, watakuwa more cautious kwa sababu hajui utamcheki muda gani, hajui nini you gonna do next time, hajui sometime haya kila siku anamletea zawadi maua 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 maua. You have to change, yeah.
Kuna madhara gani ukimfanya mwanamke akujue kwamba huyu jamaa lazima atafanya kitu fulani, lazima atanitafuta muda fulani?
Bored. You will be bored. Utakuwa bored. Yeah, so well, utakuwa, yeah, utakuwa very boring from, so utakuwa hamna ile, I can say okay, yani hamna ile, huwezi kuspike emotion zake, yani inakuwa au create excitement kwake.
Utakuwa boring.
Kwa hiyo you'll be very bored and that make relationship into Very worst.
Mi mwingine unajua anajiuliza, how can I make this woman excited?
So excite, oh.
Unatengeneza vipi hizo excitement?
Okay. Kwanza, first of all, money, I say you can facilitate that. A part of money, you have to set rule, boundary. You know what I'm saying? Yeye anatakiwa aishi kwenye sheria zako wewe, kwenye terms zako wewe. So wewe fall to her terms. Mse. Wewe ukimfanya aishi maisha yako, you can create that excitement.
Kuna mwanamke mmoja nilikuwaga naye, mwanangu akawa ananiambia, "Saidi, una sheria sana wewe, yani da nawaza hivi tukiwa mume na mke tutaishije? Yani una sheria sana." Unamaanisha nini unaposeti these boundaries?
Yeah. That good comment, and you did a great job, by the way.
Yeah.
Okay. So yeah, great job, you know what I'm saying?
I did a great job, eh?
So ukiwa hii ni nzuri kuwa na sheria, sababu ukiishi maisha yake yeye, bidi umlete kwenye dunia yako wewe ili apate maisha, yani I can say wewe ukiishi maisha yake yeye, nothing change. Yanaona yaani mwanaume ndio amekuwa kiongozi, mwanaume anatakiwa kiongozi kwa mwanamke. Sasa maana wewe ukiishi maisha yake yeye ndio anakuongoza, yeye anakuongoza wewe. And by nature I don't believe kama women are born to be a leader in relationship.
Yeah.
A man deserve to be leader. So that is, and if you can able to kumuongoza yeye akaishi maisha yako yeye, I think she will respect you. The number one rule for woman is respect. If you want to have a healthy relationship, respect is the number one rule. She have to respect you.
Yeah.
Yes. Yeah, I can say that.
That I second you that she have to respect you.
Yeah, respect. Yeah. If you tell me between love and respect from woman, I'll choose respect. Okay. Woman want to sleep with a man who respect to him. You say, not a man who love. I can say okay, love, but how many time umekuwa kwenye maisha yako wanaume ambao ukakutana na wanaume ambao wana simp, wanaume na sema mwanaume ana simp, mwanaume ana simp, ana pay attention for nothing, ndio wale chuo wanaitwa nini? Dancer boy.
Madesa boy.
Madancer boy. Wale unajua ni kufanya hivyo, woman she like you. Anawapenda lakini she they don't respect. Anawapenda lakini hawa respect. And if she don't respect you, she cannot fuck with you. She cannot really sleep with you. If she respect you, but she don't, if kama nakuheshimu, they don't like you too much, she can fuck with you. But I believe. Yeah. Ni very easy kufanya mwanamke akutake.
Yeah.
It's very difficult kufanya mwanamke akuheshimu.
Yeah.
Yeah.
Yaani ni rahisi kumfanya mwanamke akutake wewe, lakini ni vigumu kumfanya mwanamke akuheshimu. Mwanamke ukitaka akutake fanya unachotaka.
Ukitaka kutake, fanya anachotaka. Unachotaka. You have no rule, just live her life.
Yeah. Na ukitaka kuheshimu.
You have to set boundary. Yeah. She must live, lazima aishi maisha yako wewe ili kuheshimu. Kitu hujapenda, say no.
When you are talking about boundary, a certain man will put boundaries at everything.
If she don't like.
What do you mean about boundaries?
Okay. Boundaries zinamaanisha kwamba wewe unaishi na kuna miiko, kuna tamaduni yako ambayo unaishi, una prefer kuishi. Kwa mfano, kuna nyumba zingine kutembea mwisho saa 12 and unakuta baba ndo kaseti hizo rule. Wewe ukifika pale ishi na kulingana na rules zilizowekwa. Umeona? Kwa imani yake yeye, kwa nini anaamini kwamba kutembea mwisho saa 12 uende kwa usalama wako, kwa usalama wa ujapokuwa huyu baba ananionea au baba anipendi
Yeah.
au baba huyu mbona kama mtawala anitaki. Hakuna. Haya, Mungu si anatutawala, maana Mungu si atupendi, ametusetia sheria, anatupenda, lakini kwa lengo la kutuprovide, kutuprotect sisi.
Okay.
Zani rule, yani boundaries ni kama sheria ambayo mtu ameishi, kama miiko ambayo mtu kaishi, kaiset, ndio the way amechagua kuishi.
Okay.
Yeah, that is boundary.
You okay?
So,
Yeah. Now let's proceed a little bit.
yeah.
Now you say, you talk about, yeah, I subscribe to that. That when you feel protected, you feel loved.
Yes.
Kuna mantra moja ambayo nimeipata jana usiku kwamba kila siku unatakiwa kujiambia kwamba nimefanikisha mambo haya makubwa katika maisha yangu, ninapendwa na ninalindwa. When you feel like that, you work like a king or a queen in the jungle. Yani ukishajisikia unapokuwa protected and you feel like you are loved and protected, unakuwa huru zaidi.
Yes.
Now making woman feel like that thing, feeling loved and feeling protected, she can be yours, yeah?
Yeah. Yeah. Kuna Kuna kauli fulani nasema hivi kwamba mwanamke asiyekuheshimu unamtreat as a queen, but yeye akutreat as a king. Unakuta mtu ana provide, anafanya kile anachotaka, lakini yeye hafuati kile mwanamke anachotaka. So that is the problem. Lakini lazima kuwa na something kama kuna siku nishakuambia kwamba kama nitakuwa na responsible kwenye maisha yako, basi nitakuwa na authority kwenye maisha yako. Yeah. Kama serikali na kuna wajibu wewe kukulinda uwe yani uwe salama, kulinda wewe na mali zako, pia serikali ina mamlaka juu yako. So how does it come mwanamke anataka uprovide, uprotect, uprovide, umprotect anachotaka, lakini hataki kuwa na authority? That doesn't make sense. Na hizo authority amepewa mwanaume. That's the nature.
So, unafikiri kwa nini wanawake wanapendelea sana watu ambao wanakubaliana nao kwa kila kitu?
As I say,
Naweza kusema kama wale good boys.
wana
I mean, yeah, wanapenda sana hawa watu ambao ni good boys, kwamba ni wale ambao yani wenyewe yani wanakubaliana na kila kitu, yeah.
una agree everything is that wants. But okay, let me say, okay, sijasema that is not good. She will enjoy for short time.
You should be good, eh?
She will enjoy that moment for short time.
Okay.
Okay, let me go. Of course, I have the various experience about relationship. Unakuta mwanamke anasema Jumapili twende beach. Unaona? Wakati wa Jumapili una kazi zako za kufanya interview, unataka ku create contact, you have a friends ambao umesha panga appointment nao. Umeona? Ah, okay, akisema twende beach, anajua hivyo, anakuambia twende beach, she test. Yeah, she test you kama unaweza ka break rule kwa ajili yake. Na ukisema ah okay, twende. Ah okay, ukisema twende. Okay, she be happy for short time. But hii ikiendelea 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 twende, amekwambia tena unavunja kule rules zako, unafuata yeye, unaenda vunja, atafurahi kumwona. At the end of the time she be bored. Hatuna this guy very easy, like siwezi kuongoza na this guy. Very easy to be manipulated, very easy to I don't believe in that.
He is not broad.
Yeah. Ila
And that's what I do say, like wanataka kuwa na mtu ambaye ni strong. Ni strong, sio kwamba uwe na kifua kikubwa, uwe na misuli, uwe strong in your mind, having a very strong mind and being strong in the decision you make.
No, tattoos. Yeah. Sasa nazungumzia mtu ambaye ni huru kama nilivyo circumstance ambayo nilikwambia. She'll be honest. To be a guy real man and to be a guy with purpose and rule, kwanza is honest. Kitu ambacho hakipendi, ambayo akiprefer, anakuwa honest. Sasa yuko tayari kuumia ndo kusimple. Kuna madansa boy walikuwa wanafanya hivyo. Wanaumia wao ili kumfurahisha mwanamke. In reality wao kila kitu enjoy. Umeona? You have to be honest to say like,
Unaweza kukwepa maumivu kwenye mapenzi?
yeah, you can say I can go there
Na kuuliza, unaweza kukwepa maumivu kwenye mapenzi?
to
Kuumia.
yeah, off. Yeah, inatokea. Hii kuumia it happen kwa sababu mtu yote ambaye unampenda lazima kuwa kutokea na breakdown lazima uumie, ama I'm a woman, not robot. Yes, ila wewe unaumia. Yeah.
Yo, thank you so much, man Bill. I think we have had a very good conversation in this. Mtazamaji wa The Walking Bridge, ni mwanangu Shabir, mimi ni Said Ramadhani.
Yes.
Asante sana kwa kuungana nami katika Neno episode ya pili. Tutakuwa na wakati mwingine katika mazungumzo kama haya ndani ya The Walking Bridge. Tafadhali usiache kusubscribe, like na comment.